Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Catherine Webster, mkazi wa Edeni B, ni aliyeishi na sindano ya ajabu katika mkono wake wa kushoto aliopewa na mganga kienyeji kama zindiko kwa zaidi ya miaka 10. Baada ya Catherine kuanza kupata maumivu makali katika mkono wake wa kushoto, ndipo akarudi kwa mganga wake ili atolewe sindano hiyo. Hata hivyo, mganga huyo hakufanikiwa kuitoa, ndipo akamwambia aende hospitali kufanya upasuaji ili atoe sindano hiyo. Kwa sasa mganga huyo amemtelekeza wala hataki mawasiliano yoyote na Catherine, huku mkono wake wa kushoto ukiwa umefanya upasuaji mara 4 bila ya kufanikiwa kuiondoa sindano hiyo, huku vipimo vya x-ray vikionyesha kitu mithili ya sindano ndani ya nyama za mkono wake. Hatimaye Machi 2 mwaka huu 2024 alifika katika kituo cha afya Mazwi kilichopo manispaa Sumbawanga mkoani Rukwa, akakutana na wataalamu wa afya akiwemo Daktari Salumu Jipemba ambaye ni mganga mfawidhi katika kituo hicho. Baada ya kufanya uchunguzi ikaonyesha kitu mithili ya sindano, ndipo jitihada za kufanya upasuaji zikafanyika na kufanikiwa kutoa sindano kubwa katika mkono wa Catherine. Kwa hivi sasa Catherine anaendelea vizuri kiafya.
Naitwa Catherine Webster Chocho. Ninamshukuru Mungu. Baada ya kuzunguka hospitali zote walishindwa kutoa sindano, ila baada ya kuja hapa kituo cha Mazwi wameweza kunisaidia kufanya operesheni na kuondoa sindano kwenye mkono wangu. Nawashukuru madaktari wote walioshughulika na operesheni yangu, akiwemo mkuu wa kituo ambaye ni Dr. Jipemba. Nawashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu. Mungu awazidishie maisha marefu.
Pengine kwa sasa unajisikiaje mara baada ya kufanyiwa operation na kuondoa sindano?
Najisikia vizuri sana na ninaona nimepona kwa sababu yamebaki maumivu kidogo ambayo kadri ninavyozidi kutumia dawa yanazidi kupungua. Nawashukuru madaktari kwa kazi nzuri walioifanya, wameokoa maisha yangu. Sindano hii nimekaa nayo kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10, na ilipoanza kuuma nimesumbuka sana. Kila kitu kilisimama kwenye maisha yangu, sikuweza kufanya chochote tena. Ila kwa sasa namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo madaktari wameweza kuifanya kazi, wameokoa maisha yangu. Najua ni Mungu ndo aliwatia nguvu kuiondoa hiyo sindano, maana ilikuwa imefika mbali ambapo kwa akili za kawaida wasingeweza kuiona, ila najua ni Mungu tu amewaongoza kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. Nawashukuru madaktari wote waliofanya operesheni hii. Mkuu wa kituo nampongeza kwa jitihada zake, Daktari Jipemba. Mungu awalinde na awape maisha marefu. Ninaishukuru serikali yangu ya Tanzania, pia na Ayo TV wamenifuatilia kwa muda na mpaka sasa nimepata matibabu. Ninawashukuru na wadau wote ambao walikuwa karibu na mimi, walionichangia fedha. Ninawashukuru sana.